Zungumza kitu kimoja. Sikia VAR imekuja bana nani?
Bwana imekuja jana tumeona wamezindua VAR imekuja. Kwa hiyo wale watu ambao wanachana chana jezi wanavuta vuta kina Shabalala, shughuli yao imeishia hapo.
Sasa imekuja kwa ajili ya hivyo basi.
Si umeona magoli offside mengi sana kina Kagere kwa wanazidi hivi kama Imamu inaitwa kati. Kwa hiyo kuisha habari yao. Sasa hivi magoli yanatakiwa kama Aziz Ki hapa na Mbagala kamba.
Ambalo
Uwezi hivyo basi. Haya. Unatakiwa unamchezea kama vile Chama anakusanya kijiji chake anafinya huko anafinya huko anampenyezea Aziz Ki.
Sasa ndio kazi yake VAR.
Sasa wale wakitaka tu kwenda kukaa mbele hivi kama Imamu, imekula kwao msimu huu.
Bwana.
Imekula kwao. Yaani imekula kwao. Yale magoli offside yale sasa hivi hamna. Hii kuna VAR pale ameleta. Karia ameleta VAR. Mama Siala cheza na Karia magoli offside sasa hivi makolo hamna. Sijui faulo sijui akina Saido wamezidi hamna.
Bwana.
Haya, sijui mtu umemkanyaga mchezaji huyo hamna. Kwisha.
Sasa imekuja kukomoa.
Mimi navyoona kabisa hawa msimu huu kama ile 2017 ile wanaondoka na viti. Na tuko nao makini. Kolo yoyote atakayeng'oa kiti yoyote achana tunaanza kuruka naye.
VAR itamulika.
Wewe uwanja mama amegarabati kwa magalama makubwa. Mama ametia B31. Mama Samia ametia B31 ukarabati ule uwanja. Alafu anakotokea tu dunduka mmoja huko ameshiba marage yake na ugali wa dona anang'oa kiti, tunaruka naye.
Bwana.
Mama Siala nini? Bilioni 31 ukarabati ya uwanja. Serikali imetia pale alafu mtu anakuja anang'oa kiti. Mimi mwenyewe kama mtu wa mpira siwezi kufurahishwa na hicho kitu. Naruka na wewe. Yaani hapo nimeshakupasua goli 10, uking'oa kiti naruka na wewe. B31 imeungua pale na bado marekebisho yanaendelea mpaka sasa hivi. Unaelewa? Kwa lazima tusupport jitihada za serikali, lazima tusupport jitihada za Mama Samia. Ametia nguvu kubwa sana kwenye michezo yetu. Si umeona hapa alikuwa anatangaza kila goli milioni 10. Ushaelewa? Kwa hiyo support kama zile lazima tuunge mkono. Msimu sasa unaweza kusikia anatoa kila goli moja bilioni 50.
Sasa mimi
Azizi anaweza kafunga hat-trick kila siku.
umenichanganya sehemu moja.
Ipi?
VAR imekuja kwa ajili ya watu.
Wao wanavuta jezi. Nimekuja kwa ajili ya wao. Ukizidi waambie, wewe nani?
Sio ligi.
Wewe Debora, umezidi haya. Sio goli. Kwa hiyo hivyo ni mkwala, hakuna kupiga mkwala hapa. Wewe ulikuwa offside, umecheza mazambi weka hapa tuta. Ndio unamuita Chama hapa. Tuta hilo. Magolikipa hata wakae watatu. Chama ndo anapiga penalti. Haya. Mimi nakupa hiyo.
Milingoti.
Yaani penalti anaenda kupiga Chama kule golini. Yule Kledi yule jua yule si mzungu, macho yake dogo usiku shida kuona. Kwa hiyo ndio zinamchanganya zile taa.
Kuna taa pale
Si umeona hata goli la siku ile, ile goli la pili uliliona taa. Jua ukicheza na jua ndo anawahi kuchoka.
Bwana.
Taa zinamulika usoni sasa. Kwa hiyo sasa hata wakikaa magolikipa wawili kama penalti anaenda kupiga Chama. Clatous Chota Chama namba 17 mgongoni. Mchezaji wako tu sisi Yanga. Tunavimba naye na tunatamba naye kama mzee wa kwetu. Yaani sio wa Simba, wako tu sisi.
Bwana.
Yaani yule kama mzee ni wa kwetu.
Na nyie mkelele sasa.
Clatous Chota Chama kama mzee kama wa kwetu sisi, sio wa kwao. Kwa anaenda kupiga pale penalti na kuhakikishia kabisa. Na kuhakikishia kabisa. Yaani hawa lazima kabisa hiyo siku waende kwa Mangungu.
Na nyie mlivyo na masifa nasikia mechi tumewapa wazee.
Watu waliwaambia kabisa bwana huyu asiende kule, asiende kule. Umeona? Wamemwachia. Oh, tutatafuta wengine. Tutatafuta wengine wapi wewe? Kijiji wazee. Mama siasa. Ai, wewe kuna kijiji umeshaona bila wazee?
Na mlivyo na masifa.
Wauni wanakuaga tu wewe kajamba wewe, unajua zile. Mara wamepita na simama kijiji wazee wanatuliza kwanza. Si umeona vibe la wananchi tumelianzia wapi? Kwa wazee. Ikwilili. Tumelianzia Ikwilili jana.
Sio
Mama Siala, sisi tunatumia akili nyingi. Tunawafunga nje ya uwanja, tunawafunga kwenye dakika 90 sisi hapa.
wananchi.
Ai. Sasa hivi navimba tunanenepa fresh na enjoy kawaida. Ndio furaha yangu mimi. Yaani kwenye swala la furaha mimi Yanga ndio furaha yangu.
Ba.
Yeah, mimi ndio Yanga ndio furaha yangu. Yaani tuna enjoy sana. Hata mambo ya mpenzi wenyewe mimi sina.
Na ulisema.
Yeah.
Kumbuka ulisema una nini wewe utakusajili dirisha bado hajafungwa.
Nilishasema ndio. Na wamesahau nini, wamegoma. Wanasema huyu bwana hawezi hata wakamshtukia, utakuja kutumika huyo, unajua kwa wakashtuka. Ila bila hivyo ningekuwa napita na kapelo, wewe ungesikia tu kesho saa 7 mchana kuna jambo. Alafu ndo nashuka mimi pale.
Ungeshakula mkataba.
Nakula 50 zao. Mimi hata kwenye hata ungenikamia mimi ungenipa 20 kawaida. Kwani si ndo tunavyofanya? Kule naandikwa 200, wewe unakula 30, maisha yanaenda. Maisha ujanja ujanja tu sasa hivi muda mwingine ujanja ujanja tu. Unajua mjini hapo kisha kwa mjanja mjanja wewe umetoboa. Maisha ujanja tu mimi nakwambia muda mwingine.
Kuongeza
Usiona watu wengine hawana elimu, hawana kitu chochote lakini ujanja ujanja tu unatoboa. Ndio jinsi ilivyo maisha, ujanja ujanja tu, fuga trade kakae nje kidogo bwana kuna mwamba anatoka Zambia, unashuka hapa. Unakuja kuniona mimi. Mimi nakukataa siku hiyo. Kwanza naongea Kiingereza.
Ukikutana no, kama wewe speak lolo ndio hivyo yani, unaelewa? Sasa unajua sisi kama tulivyomjua tumemwanzia mbali. Unakumbuka wakati tunaenda South? Wakati tunaenda South bwana sisi, wakati tunaenda mechi na Mamelodi.
Na Mamelodi kule au?
Wakati tunaenda South sisi tulienda kwa basi. Sisi tulikuwa tumekwenda kwa basi. Tulivyofika pale Zambia, kwa sababu tulikuwa tunatoka hapa lazima kwanza ukishaga tutundala pale pale Lusaka tukakutana na bango la goli 5. Lusaka pale pale. Tukakutana na bango la goli 5. Tukasema ndio sisi ndio tunataka mambo kama haya. Tukaweka kambi pale kwanza.
Nani alipeleka?
Tulienjoy kusema kweli sisi bango lipo, kuna mashabiki wa Yanga kule Zambia.
Alipeleka nani bana?
Hey! Zambia kuna mashabiki wa Yanga, sisi tumefika pale Lusaka tumekunywa supu pale mpaka wale jamaa walikuwa wanataka sisi tuondoke Zambia pale.
Wamewang'ang'ania kinoma.
Tulivyotoka sasa Zambia tukaja kuweka kambi tena wapi ujue? Zimbabwe kwa Prince Dube. Tumekaa pale sisi mpaka ile tunarudi, wakati tunarudi ile, wakati tunarudi tuna sababu wakati tunarudi pale boda wakatuzuia. Kumbe wale wametuzuia pale na maana yao, walituzuia kumbe wanapenda kutuona wananchi na walikuwa wanajua kinachoendelea. Prince Dube tayari tushamchukua. Kwa hiyo wakatuzuia pale rangi. Bwana hamna sehemu ambako wanaomba jezi. Hakuna sehemu ambako kama wanaomba jezi kama Zimbabwe. Yaani jezi ya Yanga dili wanakupola. Zimbabwe nakupa hiyo. Tumeenda kwa macho yetu tumeona Zimbabwe bwana wanapola jezi. Jezi za Yanga kule dili. Zimbabwe jezi za Yanga dili.
Jezi zozote au za Yanga?
Za Yanga je, wewe utapola jezi ile hata mwizi ukianika hapo aibi tunaenda nayo wapi?
Eh bana.
Jezi za Yanga Zambia dili. Watu wanapola jezi. Sisi tulikuwa tumekaa dirishani hivi tunapepea zile jezi. Unajua lile basi tulienda nalo lile. Yaani ile unasinzia basi lazima likasome. Unasinzia, unalala ukibonyeza hapo umeletwa juisi nini hivyo. Kwa hiyo tunajua tunapepea pepea jezi hivi, jezi wanapola. Zambia wanaiba jezi vibaya mno. Zambia, Zimbabwe kote kule jezi za Yanga dili. Kwa tulienjoy sana, tukaenda pale, tukaenda kusalimia Lusaka pale kwenye familia ya mchezaji wetu, tukasalimia, mambo yakaenda sawa. Kulitia fadhila.
Na makusudi
Kila yani fadhila ndo subiri wewe utaona. Mimi nakwambia ile bomu hili nakuja kumlipukia mtu siku. Ili bomu ambalo tunalisuka sasa hivi analisuka Gamondi kule Avic Town. Kuna mtu anakuja kumlipukia. Wa! Bu! Kama mabomu ya Mbagala yule lazima watu wakimbiane, watapotezana. Huyu ataenda huku, mwingine ataenda huku, ataenda kukata wapi. Ndio ilivyo.
kila mmoja anakujua.
Taratibu nalisuka tu. Anasema oh, hawaendi sijui prison. Tulieni. Dawa nasuka kule kule Avic Town. Sijui hawaendi wapi sijui. Tulieni. Msitupangie. Yaani sisi ndio tunaamua kwamba tuweke pre-season sehemu fulani au tusiweke. Kwani sisi ligi inacheza wapi? Si hapa hapa. Na sisi ndio tuko hapa hapa ndo nyumbani. Hatuhangaiki kwenda sehemu. Tuna mialiko zaidi ya 10 nakwambia. Tuna mialiko zaidi ya 10.
Mna mwaliko South hapo tu.
Kuna mingine ipo mingi.
Mnaenda.
Na
Mnaenda.
tutaangalia ratiba jinsi ilivyo kwa sababu Gamondi ana mipango yake. Kuna watu tutaangalia namna itakavyokuwa.
Kina Vitaro.
Vitalo.
Inapigia wapi hiyo? Hapo kwa Mkapa au?
Washaanza hawaeleweki, washaanza inaanza kaja hapa hapa Mbungu.
Aka? We?
Yote inacheza hapa hapa.
Sio Burundi huko.
Sina uhakika lakini tayari washaanza. Sijui hawa hivi nini.
Jirani hao.
Tanzania. Tapiga nje ndani tunamsubiria. Yaani klabu bingwa hizi timu mbili za mwanzoni hizi zote mimi napiga nje ndani. Hizi nne hizi napiga nje, naingia kibabe, naingia kule na msingi wa magoli zaidi ya 10.
Alafu naingia makundi kibabe. Eh?
Sasa kama unaweza kumfunga mtu 3-0, mechi inayofuata nayo unampiga tena 3-0 au 5-0, magoli 10 kawaida. Ndio maana Ally Kamwe aliwaambia wastani wa msimu huu sisi na michuano yote tufikishe magoli 100 au 300 na uwezekano upo.
Ligi kuu.
CRDB
Nani huko? Mapinduzi.
Yani lazima goli 100, goli 100 tunapata 300 kawaida.
Kote kote.
Sasa msimu tumemaliza na goli sijui 100 ngapi, sijui 100 na ngapi sijui. Kwa hiyo sasa ligi kuu tu hazijahesabiwa na nini CRDB Federation, hatujahesabu sijui za Mapinduzi sijui.
Labda hesabu za offside.
Si mashindano, yani tukichukua mashindano ndo magoli yale wanaofunga ya madunduka offside, si tumewaletea vyala val tumewaletea hapa.
Za offside na
Ukivuta jezi tu tunaweka penalty.
mliko pa.
Tushamulikwa tuta.
Haya.
Utakumwangisha wewe utamwangusha mchezaji gari kazi ziki, alafu kose kuweka tuta. Wachezaji wa gharama kila Clatous chote chama utakosa kuweka tuta.
Bwana.
Wewe ukigusa tu hiyo mzee hapa unatema kulia unafikia kushoto, weka hapa.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza sipati picha hiyo mechi. Unajua mna mechi na timu ya Ujerumani Augsburg Mpumalanga Cup huko.
Ndio hizo taarifa zipo.
Ulisikia lakini nawe.
Hizo taarifa zipo nimezisikia, lakini sisi sasa hivi tuna focus yetu ni tarehe 28 kwanza.
Mwanzane na Kaizer na
Ya tumalizane na kwa Nanabi, afu tuangalie tena michuano mingine na mialiko. Mialiko iko mingi ndugu yangu. Kuna timu zingine zinakuja hapa hapa. Yao FC nani Menima sijui nani wanajiita wamekuja hapa hapa. Au Gor Mahia nao pia wapo wanataka kuja hapa hapa.
wanatafuta nini?
Yaani umeona kule Vic Town kule. Kule Vic Town tuna uwezo wa kuweka kambi timu zaidi ya 5.
Zile zipo kule.
Yaani kule mazingira ya kule yani gym za kisasa, swimming pool iko pale. Unajua ile uwanja safi, mipira, yani timu zaidi ya 5. Ashanga tu ndugu zangu madunduka na hangaika hangaika. Kama ikiwezekana wakirudi tukacheze mechi ya kirafiki Bunju huko huko.
Kwao.
Huko huko tuwafuate.
Sasa hiyo kwa nini mwapate kwao?
Sasa unaweza tarehe 8 wanakuja wale. Wala hiyo Simba watasikia oh, siku tarehe karibu iende mbele sijui nini. Tunawafuata huko huko.
Mvua inanyesha
Ai, unajua wewe. Kwani wewe mwaka juzi hajaahirisha mechi? Au umesahau?
Kisa nini? Masaa yanabadilishwa.
Unakumbuka ile tukaleta timu pale wakala uchochoro, ndio kinachotokea msimu huu. Ndio kinachoenda kutokea tarehe 8.
Wananchi umetushinda tabia.
Kaya, kuna jambo dogo. Lazima niwashinde tabia kwa sababu unavimba na timu yangu na ni mwanachama halali wa Yanga. Na focus na timu yangu, natoa mchango mkubwa kwenye timu yangu, ni mwanachama ambaye sidaiwi. Kwa hiyo hii hela yangu ndo nafanya kazi sasa hivi, imemleta Chama.
Wenyewe watu wa maana sana.
Sasa si watu wa maana, mchongo kujisajili mwananchi, lipia kadi yako. Haya mabomu unaona anasukwa hapa. Master Gamondi anasuka, kuna mtu anakuja kumlipukia. Lipia kadi utaenjoy sana ninakwambia.
Yeah.